Wapo watu ambao unakuta maisha mnayoishi ni maisha ya ajabu sana. Unapogoma huelewi, familia inateseka. Mapenzi ya Mungu, sikiliza, ni mzazi aache urithi kwa watoto. Ndo mzazi aliyeishi kwa faida aache urithi kwa watoto. Haleluya! Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mithali 13:22 nasema mtu mwema huwaachia wana na wana wa wanawe urithi. Umesikia? Mtu mwema huwa anawaachia wana na wana wa wanawe urithi mpaka na wajukuu. Haleluya! Nao wanafaidi. Huyo mtu mwema anasema anawaachia wana na wana wa wanao urithi. Maana yake tunapoondoka watoto wanakuta baba amekwisha, anamiliki ardhi, pengine ana nyumba za kupangisha, ana miradi inayozalisha. Anapoondoka hawaachi watoto watupu, anawaachia wana na wana wa wanawe urithi. Haleluya, haleluya! Mimi nilipojifunza haya nikajua mapenzi ya Mungu, nikachukua hatua. Mimi na watoto watano, wawili wa kiume na watatu wa kike. Kila mtoto nimekwisha kumnunulia uwanja wake, ana uwanja. Hata kama wanasoma wanajua tayari mzee, sisi tuna tayari, wanajua ana uwanja. Hata akiolewa anajua ana alama kwa baba yake. Haleluya! Kwa hiyo nataka kuanzisha urithi. Mtu mwema anawaachia wana na wana wa wanawe urithi. Waza hayo maisha unayoishi cha pombe, unakunywa pombe kila Jumapili, unaamka asubuhi wewe unawaza pombe tu. Pesa zote unazipata umeendekeza ushirikina, pesa zote zinaenda kwa umalaya huko, pamoja na kwamba mnapata mshahara, lakini wote unaishia kwenye ulevi. Je, hii ahadi ya Mungu, Mungu amesema mtu mwema anawaachia wana wana wanawe urithi, mpaka na wajukuu waje usema babu, bibi, kwa kweli aliishi duniani hakuja kuzurura. Unajua duniani hapa kuna watu wanaishi kama amekuja kuzurura, wanaishi kama wamekuja kuzurura. Huna faida kwenye serikali, maana hata kodi hulipi. Huna faida kwenye jamii na kuzunguka, huna faida kwenye ukoo, huna faida kwenye jamii, mbaya zaidi huna faida kwa Mungu. Ndio maana tunahubiri habari njema za ufalme ili kuwaonya watu sasa kugeuka. Usiishi kama nafsi yako mwenyewe. Haleluya! Lazima ujue siku moja utatoa hesabu ya maisha yako. Mtu mwema anawaachia wana wana wa wanawe urithi. Haleluya, haleluya!